Karibuni Wadada Center.
Asante.
Asante.
Na imani mmekaribishwa vizuri na mnaendelea vizuri na programu zetu za hapa.
Ndiyo.
Kabisa.
Okay. Mimi si mnanifahamu?
Mm.
Superwoman. Sawa. Mi kazi yangu sasa hivi ni kuwaongoza, kuwaonyesha njia niliyopita nikafika nilipo. Nilikuwa dada wa kazi, lakini sasa hivi ni mkurugenzi wa taasisi hii ambayo inawasaidia. Sawa?
Mm.
Maana yake ni kwamba kwa sasa kazi yangu kubwa ni kuwaongoza nyinyi ili muweze kuanzia kule ni kuanzia na nyinyi muweze siku moja kufika kwenye malengo na maono mlionayo. Kila mtu ana maono yake, lakini kila mtu ana uwezo wa kuyatimiza. Kitu kinachohitajika tu ni kuiona fursa na kuichangamkia, ila tu iwe halali. Na ukishaipata hiyo fursa, kama nyie mmekuja hapa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, ninatakiwa muifanye hii kazi kwa bidii. Muifanye kwa nini?
Kwa bidii.
Sasa hilo ni jukumu lako kujifunza jinsi utakavyoweza kufanya hii kazi kwa bidii utakapokuwa kazini. Ni jukumu lako. Utaingia YouTube uangalie mapishi mapya, utaangalia usafi, namna ya kufanya usafi mzuri kiasi ambacho bosi wako atafurahi. Yaani hiyo ni juu yako. Namna gani ya kukaa na watoto ili watoto wakufurahie, wakupende, ndio jukumu lako. Mimi sasa hivi kazi yangu ni kujiongezea uwezo mkubwa wa kimaarifa ili niweze kuwashauri vizuri namna gani ya kuweza kufanikiwa. Of course kwa experience nilizonazo mimi mwenyewe nilizopitia, lakini pia kwa kusoma vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikawasaidia namna ya kuweza kufika mbali. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ambayo mimi na timu yangu hapa tunaifanya, kuwasaidia wanawake ambao wako chini waweze kuchukua fursa zilizopo, kwa sababu hiyo ndio shida tulionayo. Watu hawana hela, watu wako chini, hawana kazi, lakini wamekaa tu na wanasikia kuna fursa zipo za kuwasaidia, lakini wamekaa. Mimi sijawahi kuelewa. Mimi sijawahi. Nilipomaliza tu shule darasa la 7, mbio mbio, yani nilikimbia kweli kweli kwenda kufanya kazi. Sikutaka kukaa mtaani. Lakini kuna watu tu wamekaa tu wamezubaa mitaani huko, sio wanasubiri watoto wasiokuwa na baba. Unajua maisha ya wasichana.
Mm.
Kwa hiyo nyinyi mnaona mmeamua kuja kupambana na wapongeza, karibuni.
Asante.
Asante.
Sasa session yetu hii huwaga ni simple, ni ya kufahamiana. Kufahamiana zaidi, umetokea wapi, umetusikia wapi, nini kimekupelekea kuona kwamba uje hapa. Huwezi jua, labda kuna mtu anakusikiliza atasema, he, jamani, kumbe wenzangu wameenda. Maana hapa tunapokea wadada mbalimbali. Si mnajua tuna category, kuna professional, kuna traditional, kuna smart.
Mm.
Yote ni sawa tu kwamba kila mtu kwa level yake anaweza akapata kile ambacho anastahili. Kwa hiyo hata kama wewe ni traditional, hata mimi nilikuwa traditional, lakini sasa hivi naweza kufanya vitu vingi sana kwa sababu nimejifunza vitu vingi. Havijaja tu. Yaani sikuwa nimelala nikajua ninavyovijua. Imenichukua muda mrefu, lakini pia njia yangu ya kutaka kujiboresha. Kwa hiyo ukiona mtu ni professional, usiseme jamani yule professional anaenda kulipa 500,000. Na wewe kuna kitu kafanya kama professional. Wewe unafanya nini ili uweze kujiboresha? Nachopenda kuhusu huu mradi ni kwamba mimi ni mfano wa kuwaonyesha wasichana ambao bado wanajitafuta kuona kwamba kumbe inawezekana. Kwa sababu kama mimi nilikuwa super traditional dada wa kazi ambaye nilikuwa nalipwa 5,000. Sasa hivi kupitia taasisi hii kwanza nimeweza kupambania mradi huu, watu wanalipwa vizuri, si ndio? Ukiwa na quality nzuri unaweza kufanya kazi vizuri, unalipwa vizuri.
Ndiyo.
Tanzania haijawahi kutokea. Wadada wa kazi walikuwa tu wa kawaida mtaani huko, mnachukuana 30,000, 50,000 sana, 70, si ndio? Lakini ushasikia mtu analipa 500,000 kazi za ndani?
Hapana.
Yeah, manake kuna kazi pia nimefanya ya kuongeza thamani kwenye kazi za nyumbani. Sasa unafanyaje ili uweze kuwa yule ambaye unalipwa vizuri? Lazima na wewe ujiongezee ujuzi, maarifa, huwezi tu ukakaa tu hivi.
Kwa hiyo kuhamasisha mtoke mwende kufanya kazi ni jambo moja, lakini kubaki kazini na kujiboresha kweli, kutaka kuwa yule the real superwoman ambayo unataka kuhakikisha maisha yako kadiri siku zinavyozidi kwenda yanakuwa bora, sio unarudi nyuma. Si unanielewa? Yaani kadiri siku zinavyozidi kwenda na wewe una umri, kumbuka unaongezeka, sawa eh? Haubaki hapo hapo. Lakini je, kichwani kuna kitu kinaongezeka? Kuna value ambayo unaiongeza kwenye maisha yako, kwamba na wewe siku moja unakuwa ni mjasiriamali, una biashara zako, unafanya maisha yako. Kwa sababu wanawake wengi wanaopata shida kwenye nchi yetu ni watu ambao hawakujiongezea thamani. Wamebaki tu na sababu, mimi mume wangu hataki nifanye kazi, mimi sijasomeshwa na wazazi, mimi ni yatima, mimi wana sababu 800,000 kwa nini wako chini, kwa nini wako wana shida, kwa nini wana matatizo. Sasa na wewe ukiamua kutafuta sababu huwezi kuikosa, utaipata tu. Oh, mimi si wengine wanatokaga na promo zao, nimefiwa, kumbe hata hamna msiba. Utarudi tu kwenye umaskini. Kwani unamkomoa nani? Hapa umekuja mwenyewe kwa sababu unataka kujikwamua, si ndio?
Ndio.
Ya, lakini ukiamua pia kutoka kwenye kujikwamua na kurudi mtaani, utarudi. Sisi waga hatulazimishi. Ndio maana sisi tumeweka taratibu ambazo tusingependa kupotezeana muda. Tunataka mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kazi, manake tutatumia energy, tunatumia pesa, tunatumia gharama. Si mmeona tuna ofisi? Unafikiri ni bure? Pamoja na kwamba nyinyi mmepata huduma hii bure. Unafikiri hii ofisi kuwepo ni bure?
Hapana.
Sio bure, kuna gharama. Kwa hiyo kama kuna gharama ambazo utazitumia mpaka upate kazi, maanake wewe pia uweze kuthamini kwamba hichi kitu nimepata msaada, lakini hebu ngoja nikajipambanie. Lakini kwa wale ambao hawafanyi hivyo, nafikiri mikataba yetu mmeiona, eh? Haya, kazi iendelee. Sasa tuanze kufahamiana. Umetoka wapi? Umetusikia wapi? Na nini kimekufanya ukaja Wadada Center? Na malengo gani? Sawa, eh? Haya.